Guys, it's me Mariana Casey once again. Yeah, it's me Mariana Casey once again. Karibuni sana katika channel yangu ya Mariana Casey. Asanteni kwa kufuatilia channel yangu. Please naomba ulike, comment na ushare ukiweza, kadri uwezavyo tusapotiane. Basi bwana, leo niko na kazi moja, nataka kumsurprise rafiki yangu. Alikuwa ananiuguza, nilikuwa naumwa takriban wiki nzima. Amekaa na mimi hospitali. Tokeni nje, wagonjwa wanabaki ndani. Kwa rafiki yangu yuko kule ndani, samahani kwa uso wangu, niko zangu ndani, shoga yangu anakaa nje. Nikafikia hapa kwake nilipotoka hospitali, na baada ya kuwa discharge akaniambia sasa usiende nyumbani kwako, usije ukazidiwa vikakurudia tena. Rafiki yangu njoo kae kwangu mpaka utakapotengemaa, utafanya utaendelea na shughuli zako. Basi nikasema sawa. Sasa leo kwa kutaka kumuonesha kwamba mimi mzima, excuse me, kwa kutaka kumuonesha kwamba mimi nimepona, nimeanza kuwa homo hodari, rafiki yangu, nataka nimsafishie humu ndani kwake, nimbadilishie na muonekano. Nyie mnaonaje? Iko bomba? Yes, iko bomba. Basi nitaanza kubadilisha kila kitu humu ndani. Akija tumuone atakavyo react. Let's get to the work. Basi bwana guys, ndio hivyo nikaanza. Samahani sana kwa sababu nilianza nilikuwa nishasahau habari za kushoot video, nikaanza hiyo surprise. Baadaye katikati ndo nimekumbuka rafiki yangu ile kabati lilikuwa pale. Ehe, kabati lilikuwa kule karibu linasogea kama ukutani. Ili godoro lilikuwa limeangalia sijui nisemeje, haki ya Mungu. Ehe, ni godoro lake zuri tu la inchi 10 kama unavyoliona, 6 kwa 6 inchi 10. Umeona bwana, Dodoma hiyo sio Tanford sio kitu gani mimi sijui bana. Lilikuwa limekaa kwa hivyo, sio najaribu kuelekeza hapo kwa kidole kama mnavyoona lilikuwa limekaa hivyo. Umeona? Mimi ndo nikalibadilisha kuweka hivyo. Umeona bwana? Ehe. Na hilo kabati lilikuwa limesogea kule, nikalisogeza hapo. Sasa bado hivi vitu vingine tuvitafutie pa kuviweka. Shoga yangu anashona cherehani, anajua kutafuta huyu mwanamke. Kama ni mke basi ni wife material kweli kweli, nakwambia. Umeona bana? Sasa hapa cherehani ya kupameka pale. Baada ya godoro kuwa ameweka vile, cherehani kwa ameweka pale. Kwa mimi nitaitafutia hii cherehani sehemu ya kukaa. Na nyinyi mtanisaidia guys, jamani. Naona bana, tupo tunatafuta hapo, nahangaika ndugu yangu na haha, jinsi ya kuweka ile kochi niweke wapi, niwekeje keje pale akija. Nafikiri ameamua kuweka kochi hapa kwa sababu ya kuziba huu mlango. Sasa where should I put this couch? Let me figure it out. Oh, saa ngapi? Ehe, my beautiful people, sasa hapo nimemaliza, nishatandika. Umeona kama palipo ndo pale, tuone muonekano kwambia ndo pale kwa pamekuwa hivyo, nakwambia. Nishatandika, nimemtundikia makoti yake pale, nguo zake za ofisini nini. Ndo nimeweka cherehani, nimeenda kuweka pale dirishani. Ndo pakawa hivyo. Unaona bwana? Sawa ku comment hapo ukipata wasaa mzuri, usipite bila kulike rafiki yangu. Ukilike kumbuka na kucomment useme he, umefanya vizuri au umefanya vibaya au hapajapendeza, vyovyote vile, ili kesho nifanye vizuri. Umeona bana? Vitu vyake vya kupikia nikamwekea hapo, chumvi, pilipili, sijui sausage nini hizo, nini vanilla sijui ya kuweka kwenye keki, kila kitu rafiki yangu anapika, matunda nikamwekea hapo, nakwambia maana meza yake pale juu ikawa pamejaa. Ndio hivyo. Haya guys, na hapo ndo nimemaliza kumtengenezea rafiki yangu chumba chake kama hivi. Kwa hiyo guys, nitakaa hapa kumsubiri arudi, maana ipo kazini. Achana na nywele zangu zimefunguka, nitaenda kusuka very soon. Lakini I'm cute. Kwa hivyo nitakaa hapa endelea kumsubiri. Haya mwaya, katika pilika za kumsubiria, wacha tujishaue kidogo mwenzangu. Haya, achana na nywele zangu baba.
Umependeza. Hey, Maria. Mbona umependeza hivi? Hey. Ongea. Wewe Maria wewe.
Karudi rafiki yangu jamani.
Sana sana sijai Sasa hivi sasa umependeza.
Kweli umependa?
Mariam wewe. Kumbe kichumba bwana upangaji.
Yeba, kama ulivyomsikia rafiki yangu ameonyesha kufurahi. Asanteni kwa kutazama. Ni Mariana Keyz naitwa. Bye bye, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine. So comment, kulike na kushare kama ukiweza. Maisha ni kusapotiana. Show love, we are not promised for tomorrow. Rafiki yangu kafurahi.